Nyaki TV, sauti za mamlaka.
Leo ni tarehe 30 mwezi wa kwanza, ni mwishoni kabisa, japo wanasemaga mwezi wa kwanza unakuwa mgumu sana. Mwezi wa kwanza unakuwa na mawazo mengi sana kwa watu ambao wanafanya shughuli zao, lakini kwa leo mwaka 2024 umekuwa wa tofauti sana kwa wanafunzi wa FETA chuo cha uvuvi ambacho kinapatikana Nyegezi. Wameonyesha kwamba vilio vyao vimeenda kutibiwa, wameifanya mioyo yao imekuwa mikunjufu sana baada ya ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuzindua vifaa vya uvuvi ambavyo itakuwa kuna maboti na vizimba vya samaki. Hivi wao vimeonekana vimeenda kutibu vile viu vyao, vimeongezewa morali wa kujisomea ili siku moja waje wao ni miongoni mwa wanufaika wa vifaa hivi.
Kwa majina naitwa Kelvin John Otieno, ni rais wa chuo cha uvuvi kampasi ya Nyegezi mkoa wa Mwanza, lakini pia ni rais wa wanafunzi katika serikali ya FETASO. Nasoma kozi ya Fisheries Science and Technology, lakini pia katika chuo changu kuna kozi nne. Kozi ya kwanza ni Fisheries Science and Technology FST. Kuna kozi ya Fisheries Management and Technology, hawa watu wanahusika na mambo ya kumanage au kusimamia rasilimali za uvuvi. Lakini kuna kozi ya Aquaculture and Technology, hawa watu ndio wanahusika na mambo ya ufugaji wa samaki ambao leo hii unaona Mheshimiwa Rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja kuzindua. Hao ndio wataalamu na hao ndio washauri.
Tuanzie hapo hapo, kutokana na hiki ambacho kimefanyika leo kwenu nyie mmekipokeaje?
Kwetu kama wizara na wakala wa uvuvi na mafunzo tumeipokea vyema kwa sababu ni faraja kwetu. Wavuvi wamepata vitendea kazi, hasa wavuvi ambao walikuwa wanaendekeza uvuvi haramu, leo hii wamepewa vifaa vya kisasa, na wale wanaoendelea kufuga samaki wameongezewa morali ya kufugaji kwa kupewa vifaa na Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Uvuvi. Lakini pia sisi kama wanafunzi wa chuo cha uvuvi tunajivunia kwa sababu sisi kama wavuvi ni wanufaika wa mambo ya BBT, Build Better Tomorrow, ambayo katika sekta ya uvuvi tunaita ni BBT Life, ambayo kwa uhalisia ni kwamba hii katika swala la BBT wanaopewa fursa sana ni wanafunzi, na ukiangalia hao wanafunzi ambao Mheshimiwa Rais wa nchi amesema wameshapata mafunzo, asilimia kubwa wametokea katika chuo cha uvuvi.
Ndio, tumeona ni kweli ulichokisema, wanufaika wakubwa ni nyie. Nyie kwenu sasa kama wanafunzi, kwa hiki kilichofanyika kimeongezea nini yani kama wanafunzi?
Kwa hiki sisi kama wanafunzi imetuongezea morali ya kupambana, kuwa nafasi zipo, fursa zipo, na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaona kabisa ametoa fursa kwa vijana hasa katika sekta ya uvuvi na mifugo.
Una neno gani kwa Mheshimiwa Rais baada ya kufanya vifaa hivi?
Mimi niwaambie tu Mheshimiwa Rais, au naweza nikamwahidi kwa niaba ya wanafunzi wa chuo cha uvuvi campus ya Nyegezi, tupo naye pamoja, tunamwamini na aendelee kutuwezesha vijana. Naamini yeye ni muumini mkubwa wa vijana katika nchi hii.
Na kwa wale wavuvi ambao walikuwa wanatumia njia za uvuvi haramu, unawaambia nini wewe kama mtaalamu mwanafunzi ambao unasomea masuala hayo?
Kwa wale wanaotumia uvuvi haramu nao nawasii waache mara moja, ili tuone jinsi gani tunaweza tukatunza rasilimali zetu ambazo tuliachiwa na mababu zetu. Tunaamini hata mababu zetu wangetumia uvuvi haramu, nadhani hizi rasilimali tusingezipata. Kwa hiyo nawasihi waache mara moja. Sisi kama wataalamu tutaendelea kuwashauri kama wakala wa mafunzo na masuala ya uvuvi Tanzania ambao FETA, tutaendelea kutoa elimu na sisi ndio wahusika wa mambo ya kutoa elimu uvuvi haramu.
Kwa kumalizia, hivi vifaa ambavyo vimegawiwa leo na Mheshimiwa Rais, faida yake kubwa ya kwanza nyie kama wataalamu ni ipi?
Faida yake ni kwamba inaenda kuongeza kipato kwa mtu mmoja mmoja kwanza, lakini pia tunaona inaenda kuongeza pato la nchi, kwa sababu sekta ya uvuvi ni sekta ambayo imesahaulika sana kusema ukweli, lakini Ukiangalia sekta inayopoteza sana mapato serikalini ni hii sekta, lakini na ndio sekta yenye hela sana. Kwa hiyo serikali ikiwekeza huku, wanaweza kushangaa baada ya kufikia 2025, kwa kweli wanaweza kuongeza kipato cha nchi kupitia hii wizara.
Naitwa Julita Ildefonsi, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Fisheries Management and Technology katika chuo cha FETA.
Wewe kama mwanafunzi wa mwaka wa kwanza na ndo ujio huu umeanzia kwako wewe, ambapo unaanza kutengeneza mafanikio yako, umeupokeaje bwana?
Nimepokea vizuri, namshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kuwezesha kutuletea maboti ambayo yatasaidia katika uvunaji wa samaki.
Unajua faida yake moja kubwa ya hivi vifaa ambavyo Mheshimiwa Rais amevitoa leo?
Kukuza kipato cha nchi,
Kwa namna gani?
Ambapo wakishavuna hao samaki watauza katika masoko, ambapo masoko hao wauzaji wanatoza nini kodi, ambayo kodi itasaidia kukuza pato la nchi.
Unawashauri nini hao wavuvi ambao walikuwa wanaelekeza sana kwenye uvuvi haramu?
Watumie hizi zana kwa manufaa yao vizuri, ziweze kuwasaidia waachane na uvuvi haramu ambao unaathiri katika mazingira yetu.
Je, unamwambia nini neno, una neno gani kwa Mheshimiwa Rais baada ya kufanya tukio hili leo?
Namshukuru sana, nampongeza sana, aendelee kututhamini mama yetu.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Zinza Boy, natokea chuo cha Fisheries Nyegezi, ni mwanafunzi wa hapo, nasoma kozi ya FMT 6.
Kwa faida ya mtazamaji, kwa majina umesema unaitwa Zinza.
Ndio Zinza.
Zinza nani? Kwa faida ya mtazamaji.
Zinza Isa Athumani.
Kwa wewe kwa pale kwenye chuo chenu una cheo kama nani?
Mimi hapa bana nina cheo cha waziri wa michezo.
Wewe kama mwanafunzi wa masuala haya umeupokeaje ujio wa Mheshimiwa Rais leo?
Ndio. Kwanza nimefurahi kwa sababu ni tukio ambalo lilikuwa halijawahi kutokea katika mkoa wetu wa Mwanza na katika sekta yetu ya uvuvi. Nimejivunia kumuona leo Samia Suluhu, rais wetu wa awamu ya sita, anajikita katika sekta ya uvuvi na kutuletea boti, vizimba pia na vifaranga, ikiwemo chakula cha kulisha zile vifaranga. Kwa hiyo nashukuru sana pia na namuombea aweze kupata rehema nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuona katika sekta ya uvuvi.
Kwa hiki ambacho kimefanyika leo hii hapa, wewe kimekujengea kichwani mwako umebaki na kitu gani?
Kichwani changu cha kwanza ambacho nimebaki nacho ni kumbukumbu ambayo inanifanya mimi mwenyewe nipambane ili kesho na kesho kutwa niweze na mimi niweze kunufaika au kupata vile vizimba kama tulivyokuwa tunaona wengine pale wanapewa yale magamba, kwa maana kwamba ya cheti. Naona mimi natamani sana siku moja niite pale kwamba Zinza ijia cheti.
Una neno gani kwa Mheshimiwa Rais baada ya kufanya hili leo ambayo tumeliona leo?
Neno kuu ambalo mimi namuhusia rais, naomba tu azidi kutuona na kuwa na subira kwamba sekta ya uvuvi ipo imara na pia tunampenda na aweze kutuona kwa jicho lingine, pia asikate tamaa kutuwezesha wavuvi. Nashukuru sana.
Naitwa Sofia Lawrence Kitogo, ni mwanafunzi wa Nyegezi Campus, kozi ya Fisheries Management and Technology.
Sofia, wewe umeupokeaje ujio huu wa rais leo kuzindua vifaa ambavyo amevizindua leo?
Ujio wa rais kwa hii hafla ya kuzindua na ugawaji wa maboti kwangu mimi nimeupokea vizuri na namshukuru sana.
Una neno gani kwa wavuvi ambao walikuwa sana wanategemea uvuvi haramu?
Kwa wale wavuvi wanaotegemea uvuvi, waliokuwa wanategemea uvuvi haramu, neno ambalo ninawaachia wauache mara moja, maana wanapoendeleza kuharibu rasilimali za maji za majini, cha kwanza wanashusha uchumi wa nchi yetu.
Kwa faida ya mtazamaji, unaweza kumwambia moja kati ya faida ya vifaa hivi ambavyo Mheshimiwa Rais amevigawa leo, wewe kama mtaalamu wa mambo haya?
Mheshimiwa Rais ametupa hivi vizimba pamoja na maboti kwa ajili ya kufugia samaki pamoja na uvunaji wa samaki kwa ujumla. Kwa hiyo tutumie rasilimali zetu vizuri, kwa sababu zina faida za kuendeleza uchumi wa nchi yetu kiujumla.
Na hapo ndipo tunaiona kauli ya Waswahili wasemao kwamba mgeni njoo mwenyeji apate kupona. Umeona leo wanafunzi wa FETA kutoka chuo cha uvuvi Nyegezi jijini Mwanza wameona kwamba ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wamepona kwa namna moja ama nyingine, kwani kupitia hivi vifaa ambavyo amevizindua Mheshimiwa Rais, kwao vimekuwa ni chachu ya maendeleo, kwao vimekuwa ni chachu ya kuongeza morali kwa kujisomea. Kwao wameonyesha kwa namna kwamba kwa namna walivyovipokea, kwa namna watakavyoenda kunufaika navyo, itakuwa ni chachu ya maendeleo yao, na wamewaasa pia wavuvi kubadilisha ile mitazamo yao ili kuweza kunufaika na vifaa hivi ambavyo Mheshimiwa Rais amevizindua leo jijini Mwanza. Ni mimi nilikuwa Saidi Mwidima niliyokuletea makala hii kutoka jijini Mwanza kwenye viwanja vya Nyamagana ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa na ziara ya siku 2.
Nyaki TV, sauti za mamlaka.